Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Mhubiri mmoja mjini Mombasa ameuawa kwa kupigwa risasi na mtu asiyejulikana. Kulingana na polisi mjini humo, mhubiri huyo wa kanisa la Maximum Revival Ministry alipigwa risasi karibu na lango kuu kuingia eneo la kanisa, kisha mshambulizi akatoweka wakati wa shambulizi hilo. Maafisa wa polisi wanaolinda kanisa hilo walikuwa wakilinda lango jingine lililoko upande wa nyuma wa kanisa. Hakuna mwingine aliyejeruhiwa, na polisi wameongezea kuwa inaonekana mshambulizi amekuwa akimwandama mhubiri huyu ambaye pia ni katibu wa kanisa hilo. Japo ni kisa ambacho kimeibua hofu na huzuni miongoni mwa waumini na wakazi kwa jumla, polisi wamesema wameanzisha uchunguzi na kutaka wakazi kuchukulia mauaji hayo kwa uhalifu kivyake, wala sio kujumuisha kuwa miongoni mwa visa vya ugaidi vya awali.
This is a very, very sad incident. Now that we had managed to return calm within Mombasa, and this should be treated as an isolated incident and not to be maybe related to others.
Washirika wetu waweze kuendelea kuombea nchi yetu, kuombea mji wetu wa Mombasa pamoja na kaunti yetu, na tuendelee kuweka usalama.
Mbunge wa Rongai Raymond Moi anaitaka serikali kuleta ulinzi mkali na kambi ya polisi katika eneo la Solai. Hii alitaja kuwa ndio sababu ya uwizi wa mifugo katika maeneo ya Baringo na Nakuru. Mbunge huyo alikuwa akizungumza katika kijiji cha Komosop alipokutana na viongozi baada ya zaidi ya mifugo 30 na mbuzi 114 kuibiwa katika kambi ya Turkana siku tatu zilizopita.
Cattle rustling, which is a big issue in Baringo, has now come into Rongai. But we would urge the government, to set up stations here where we can have more policemen, more APs to deal with the matter. Where Kambi Turkana was attacked, and I think 30 heads of cattle, 114 goats were stolen and driven to TIT, Baringo East. We condemn this, but then I think jukumu la serikali ingelikuwa kwamba if we had the provincial administration much closer to these people, then I don't think this it would occur.
Chama cha ODM kimepata pigo kubwa katika juhudi zake za kukipata kiti cha Kajiado Kati baada ya baadhi ya vinara katika kaunti kuunga mkono mgombezi wa chama cha TNA. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kaunti Peter Ole Mwiko na katibu mkuu wa Kajiado ya Kati Daniel Naikuni, zaidi ya viongozi 10 walisema wamekuwa ama wameamua kuchukua mkondo huo baada ya kupuuzwa na makao makuu ya ODM, huku wakionyesha umoja wao na mgombezi wao. Walivalia nguo za TNA na kufika katika hafla ya uzinduzi wa Anthony Kiroken.
Ntai taata kulo otaa irkutui.
Sawa sawa. Ndugu zetu ambao wameanza kulalamika kwamba kura itaibiwa, tunataka kuwahakikishia kwamba democracy will carry the day, fairness will be the business of the day.
Hii timu yetu ya TNA original inabeba kila mtu, inasimamia amani.
Nimesimama katika chama cha TNA na nimesema ya kuwa nitapeperusha bendera ya TNA na niko imara katika chama hichi, na katika mambo ya clanism pande hii, safari hii tumesema hakuna, tunasimama katika party. Tumeeleza watu wetu wote, supporters wetu, ya kuwa ni lazima turudishie president wetu Uhuru Muigai Kenyatta shukurani kwa ile nafasi ambayo alitupatia kwa kutupatia cabinet secretary.
Muungano wa walimu KUPPET umetoa onyo kali kwa wanasiasa na waziri wa elimu Jacob Kaimenyi kutoingilia masuala ya nyongeza ya mishahara ya walimu. Mwenyekiti wa KUPPET Omboko Milemba amesema kuwa mazungumzo ya walimu yanafaa kusimamiwa na mwajiri wao ambao ni tume ya kuajiri walimu na wala si waziri Kaimenyi. Katibu wa KUPPET Akelo Misori amesema kuwa mgomo wa walimu utaendelea hadi pale mishahara ya walimu itakapoongezwa.
But it has now come to a realization that nobody is interested in solving the problem of this salary dispute. Let them keep off. Keep off and ensure that there is total paralysis of learning in both private and public institutions in this country.
Tunaambia wale wanasiasa, haswa mmoja ambaye amejitokeza naye anaitwa Duale, kwamba mgomo wa walimu sio nafasi ya yeye kufanya siasa.
Anasema tugatue, tufanye ugatuzi wa mambo ya elimu kuenda kwa counties, lakini tunamwambia kwamba kufanya ugatuzi wa elimu sio suluhu kwa mishahara ambayo walimu inatakana wapate, ilhali ni ugatuzi wa migomo.
The fact that he has a public address system around his mouth does not give him locus standi to address teachers on issues of teacher management.
Na hatimaye, mpenzi mtazamaji, mamilioni ya vijana wanaendelea kumiminika katika makao makuu ya Standard Group hapa jijini Nairobi katika mchujo wa mwanahabari ama anaitafuta mwanahabari maarufu ambaye ataweza kufanyia kazi shirika la SGL. Na hii leo zaidi ya vijana 6,000 walijitokeza tena kujaribu kubahatisha bahati yao na kuona kama watapata nafasi ya kuwa miongoni mwa watangazaji maarufu hapa nchini. Shughuli hiyo ama kipindi hicho kitapeperushwa moja kwa moja na runinga ya KTN.
Been sunny. I'm feeling tired, but I hope I'll make it.
This is a good opportunity for us as youth to show what we have and to show what you're made of. And I think it's a good opportunity for me personally to be able to achieve my goals.
I'm looking forward to having a good job. News anchoring is something I look forward to doing. It's a fun job.
My expectations is that I can be able to expand my capabilities as a news anchor if I possibly get the chance to, and I'd be very thankful.
Actually looking forward to be a presenter and be part of the team, KTN that is. As they say, welcome home, so I feel at home.
The presenter is just another opportunity to give me that mileage. I happen to be a professional actor. So being in the industry, I think this is just that platform that I believe that I need to sort of give me that opportunity to like maybe enhance my career in one way or another.
It's a good thing. It's bringing people together. We want to appreciate, you appreciate one another. You come to meet different people. It's a platform actually to explore your talent, and we appreciate that one.
I believe I have what it takes. It doesn't matter. An actor does not die in his own movie. I've decided to make this my own movie so that I don't die. Even if I die, just like the other actors in their own movie, they resurrect again. They have to finish it. And that's my verdict today. Thank you so much. Keep watching The Presenter.
Na mtazamaji, hadi kufika hapo anakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN. Usikose kujiunga nami mwendo wa saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo weekend, ambapo hii leo katika makala yetu maalum Wako Wapi tuko naye Princess Farida, mnamkumbuka? Atakuwa studio na tuelezee mengi kuhusu maisha yake na miaka yote hiyo amekuwa wapi na anafanya nini. Hadi wakati huo basi, mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia alasiri njema. Kwaheri.